Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Mama Dangote bwana akaweza kukifanya katika siku hii pendwa kabisa, siku ambayo wanakumbuka siku ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz pamoja na Nasibu Junior.
Mjukuu wake, yani mtoto na mjukuu wake.
Manake huyu leo anasherehekea mtoto wake na mjukuu wake kwa kuzaliwa siku moja.
Na mjukuu wake. Moja.
Unaona sasa, kwa mara ya kwanza kamposti Tanasha bwana.
Ya kamposti Tanasha. Ya kamposti.
Ni kitu ambacho kilikuwa kiwezi kuchengeka.
Ya, yani of course, lakini angeweza kukaza, lakini ukiona yani angeweza kumposti mtoto na sio mama, lakini ukiona kamposti na kamshirikisha na mama, basi bado ana ile damu ya upendo, inaonyesha kwamba bado ana, yani bado ana thamani kwake.
Na sio mama. Okay.
Unaona yule mwanamke bado ana thamani.
So alimkaushia Zari bwana.
Zari alizinda kabisa, alizinda, lakini leo kaamua kutumia mbinu za kijeshi, anamposti yeye na mtoto wake ili aonekane kwamba nikosa picha bana, lakini alikuwa anaweza kumposti Simba, akaposti na kale ka Simba.
Kwamba nilikosa
Nilikosa picha ya kuposti, lakini alikuwa anaweza kabisa kusema hapa namposti mwanangu, namposti na mjukuu wangu. Tosha.
Basi.
Lakini hapa kaposti, kaonyesha utofauti, kaposti mwanae na mkwe wake.
Alafu tena picha ambazo wako hospitalini.
Wako, yani maana yake katoto akapo.
Alafu Diamond amemlalia Tanasha.
Alikuwa anamsikiliza, unaongea nini mama yangu? Yaani unajua alikuwa anaugulia hapo uchungu, ukija mwangalia Tanasha paka afumba hivi uso, maana yake uchungu ulikuwa unamuuma, yani hatari. Inafikia mpaka sema, unasemaje mamangu? Niambie basi. Yaani mbona kapo Nisha unajua mimi kidogo nisha mtoto analia, jamani jamani jamani, Nasibu nakuchukia.
Umeshakawahi kwenda hospitali nini? Una mke?
Sema, usifanye hivyo. Usifanye hivyo, usifanye hivyo mke wangu.
Kwa nakuchukia.
Nakuchukia sana, uchungu
Kweli aga nasemaga
haya, wagani wanatukana matusi sana. Pumba, wewe mpumbavu wewe mwanaume, wewe unakunibabisha.
sitaki tena yani kuolewa tena na mtu. Sitaki tena kuolewa na mtu.
Yaani alafu baada ya kujifungua anakwambia yeye mwenyewe anakwambia mume wangu sitafute mtoto mwingine, sema ah, uliniambiaje siku zile? Kwa yani hapo
Madaktari aga wanaona vitu vingi sana, wanachekanga sana wale.
sana sana washazoea kwamba ukichati yale wa mimba umeanza huyu. Anaanza kulialia pale, mimi, tulia.
Yaani sitaki tena kupata tena mtoto, sitaki mimi.
Unajua mimi hizo picha ninavyoziona hivyo nafsi watu hao tulikuwa wanapendana sana, lakini kwa nini waliachana? Unajua nikiangalia hizo picha hizo, yaani DIAMOND na Tanasha walikuwa wanapendana sana.
Kwa dhati.
Walikuwa tena ni watu ambao wanaonekana kabisa ni watu ambao wana upendo kabisa yani. Kila mtu unaona ni mtu wa DIAMOND mpaka yupo hospitali anasubiri mke wake ajifungue, anaona anavyoumia, tumbo linamsumbua, mpaka aenda kumsikiza mama.
Jamaa yuko pale kando, asinzii na yeye.
Yuko pale anasikiza muziki lakini muziki haupandi, anaenda Alikuwa anachezea hata kana nili cheche.
Hapo sio alikuwa anasikiliza Yope Remix.
Ikawa bado jeje hajatoka. Alikuwa anasikiza magoma yake ya nyuma. Kwa anaenda kumsikiza mamangu, vipi tatizo gani? Una maumivu sana. Daktari vipi? DIAMOND hapo pesa ilitembea, anatoa pesa anaweka, daktari naomba unisaidie mke wangu bana. Okay sawa. Uchungu masaa 20 mtu anaumia, uchungu unamsumbua, lazima hata wewe mwanaume ushtuke kidogo, ujisikie vibaya. Kwa hiyo ilikuwa ni couple moja ambayo kikweli ilikuwa kwanza ni kama wanaendana sana, lakini ndio hivyo.
Mama Dangote akaja akaandika kwamba heri ya kuzaliwa Tom Kaka Nasibu Junior. Bibi anakupenda sana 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 sana. Manake hapa ndo ilikuwa siku yenyewe.
Ya, siku yenyewe. Afu na maheri ya kuzaliwa Tom Kaka. Kwa maana yake hapo amekosa picha kumposti mtoto, inabidi amposti mama akiwa na, maana yake ameunganisha wote na kumtakia na mama yake kumpongeza kwa sababu ndo aliweza kumletea mjukuu wake.
Tom Kaka. Kabla hata hajazaliwa. Unapompenda mtoto, mpende na mama.
Ukipenda huwa penda, ukipenda mboga penda
Unapompongeza mtoto, mpongeze na mama.
na aliyefanya vile mpaka ampate yule mtoto. Kwa mama Dangote anatamani sana yule mtoto arudi nyumbani.
Mama Dangote hapo mimi nimekubali.
Anatamani sana yule mtoto awe naye karibu.
Na Tanasha.
Na nili Mama Dangote kwa sababu anasema nakupenda sana, bibi yako anakupenda penda sana sana sana. Kwa anatamani NJ arudi nyumbani.
Okay.
Okay. Ipo siku atamfuata hapa Kenya kule.
Kwa sasa maana na Tanasha sasa unataka kusema kwamba na Tanasha Mama Diamond pia anatamani Tanasha aweze kurudi nyumbani.
Hapa anaweza kuwa anatamani iwepo peace. Yaani wewe wanaongea amani na upendo kama ilivyo kwa Zari the Boss Lady.
Amani na upendo. Na Hamisa Mobetto.
Maanake inahamisa, yani maanake wao wanaongea, wanaanza kufanyeje? Ifikie tu hiyo point, maana mambo ya chuki yaishe, unaona.
Kweli. Huyu hapa ni shabiki wa Tanasha anasema mama kama mama moto Nasibu Junior Diamond Platnumz much love Mama Dangote. Kuna huyu hapa anasema kwamba du hii mapenzi ya hawa wawili ilikuwa tamu sana. Sijui shida ilikuwa wapi yani.
Unaona?
Watu bwana kumbe wamegusa bwana.
Watu yani mapenzi yalikuwa ni mapenzi yalikuwa matamu. Mapenzi yalikuwa ni mbashara.
Lakini ndo hivyo ilifikia hatua sisi ndo ikuzi interest kila mtu sikufanyeje.
Wakalose interest.
Lakini walikuwa wanaendana sana. Mimi nilikuwa nafurahia nikiona Diamond na Tanasha wanatembea, Diamond anamsifia, wanamuuliza Diamond, vipi hizo nywele, nani kakutengeneza hivyo, nani kakunyoa hivyo? Sema mke wangu ndo kanishauri ninyoe hivi. Kwa hiyo unajua mke wangu mimi nafuata, sitaki kusikiza ya maneno ya watu, nataka kusikiliza maneno ya mke wangu ananiambia nikifanyaje ndo napendeza. Kwa hiyo ndo Diamond alikuwa anaishi vile, maisha yalikuwa ni poa sana, alikuwa anampenda mke wake.
Huyu hapa anasema kwamba na mimi najiulizaga mpaka leo nini sababu, nini shida? Kwa sababu kwamba nilidhani ni mimi peke yangu, kumbe tuko wengi. Kwa sababu kwamba nashindwa pia kuelewa nini sababu. Kwa sababu kwamba mimi ningekuwa rais ningewarudisha pamoja kwa force tu. Watu bwana wameguswa bwana.
Watu wanapenda sana ikapo.
Kwamba yule aliyeandika kwamba du, haya mapenzi ya hawa wawili yalikuwa ni matamu sana. Sijui shida ilikuwa ni nini. Naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi.
Sana. Watu wameumia.
Kuna sasa kwamba waliwezwa na vizee wanaomtaka D. Kwamba wale watu ambao walikuwa wanamtaka Diamond Platnumz.
Waliokuwa wanamtaka Diamond vizee walifanya uwanga.
Huyu hapa anasema kwamba huwezi force mapenzi, amemjibu yule aliyesema kwamba ningekuwa rais ningewarudisha kwa force.
Okay.
Kwa sababu kwamba shida ilikuwa kwa aliyeposti. Eti Mama Dangote bwana.
Mama Dangote.
Mama Dangote.
Kwa hiyo ningemtupiaga lawama sana, tujui kwa nini.
Titi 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 sana. Kwa sababu kwamba kilichotokea, Tanasha alisema yeye hayupo tayari kuolewa, yeye anataka Diamond amwendeleze kimziki, ikiwezekana asainiwe Wasafi. Diamond akasema mimi sasa hivi nataka mke wa kuishi nitulie naye, nataka kila unavyozunguka kwamba nataka kila unavyozunguka duniani nami niwepo ni perform. Anasema kwamba hicho ndicho kilichomtenganisha njiwa, kilichowatenganisha njiwa hawa. Anasema kila upande kukawa na msimamo mkubwa. Na kwamba huyu hapa anasema kwamba Tanasha alitaka kila ambapo Diamond anaenda.
Naenda kuperform.
Hizo stories zilikuwaga hizo sana hizo.
Unajua kwamba anataka yeye lengo lake, unajua yeye anakuambia toka amekuwa lengo lake ni kuwa ni msanii mkubwa, umeona?
Mkubwa.
Na ndio maana huenda hata wale rafiki zake baada ya kumwambia Diamond kani DM anataka hivi na hivi na hivi, walimshauri unataka kuwa msanii, afu yule ana record label kubwa, afu ni msanii mkubwa, atakuendeleza wewe nenda.
Kweli.
Kwa huenda sasa alipofika huenda Diamond kwa alikuwa na nia ya kumuoa, ya kufunga naye ndoa, ya kuoana naye kabisa, wakadumu kama mke na mume.
Yeah. Yeah.
Lakini huyu hapa akaja na anataka mimi nataka niwe msanii mkubwa, na mimi nataka niwe chini ya record label ya WCB, na mimi nataka niwe nini, ukiona kwenda tunazunguka tena naenda perform.
Diamond akashindwa.
Sasa mimi nataka mwanamke utulie ndani.
Nataka mwanamke.
Kulingana na dini ya Kiislamu, mwanamke atakuwa kae ndani.
Nataka mwanamke.
Nataka mwanamke.
Sio performer.
Basi inaweza kuwa ni point sana hizo, of course. Unajikuta kila mtu lose interest, huyu hapa na anawaza hiki, kumbe wewe umeenda kwa ajili ya muziki.
Diamond alisema kwamba tulishindwa ku meet the same point. Yaani kila mmoja alikuwa na yani huku na huku.
Ilikuwa ni parallel.
Huyu anamwambia kaa ndani. So hivi vitu vinavyonalia kwamba yani Diamond alisema kwamba yule mwanamke kila mmoja alikuwa na mipango yake.
Nenda kwenye show. Nenda kwenye show. Na mipango yake.
Kwa hiyo tulishindwa kumeet. Tulishindwa kumatch zile point zile.
Okay.
Lakini Tanasha anasema kwamba Diamond alilose interest. Kwa hiyo kumbe Diamond baada ya kuona kwamba Tanasha ana malengo yake aka lose interest.
Akasema mimi siwezi.
Kumbe tena kumbe sio mke.
Sasa kwa niendelee kusumbuka na kumbe huyu nilikuwa najua mimi nimepata mwanamke, kumbe anataka kuwa msanii mkubwa, lakini anapoenda sasa ni zamu ya mke wangu Tanasha Donna Oketch on stage, unakuja unakimbia wote.
Kumbe ni best performer.
Anasema Diamond hapana.
Sio kweli.
Yaani mke wangu tuanze kumpigisha show.
Sio kweli.
Anasema hapana, nilikuwa nataka mwanamke aukaa ndani. Kwa hiyo sasa mama, acha ni lose interest 2 times, yani mara mbili.
Aka lose interest sasa mwamba. Kumbe inawezekana ikawa ni kweli.
Point hizo, point to note.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.